Mtazamaji wa Chamber Media, bado tuko na wewe katika kuhakikisha kwamba tunakuletea mambo mazuri, tukikuangazia mambo mazuri, lengo hasa ni kuweza kupata taarifa. Sasa leo tumesikia kwa muda mrefu kuna mvutano kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, lakini kweli ni kwamba sidhani kama kuna utofauti hivyo, ila ni katika kunogesha tu muziki wetu wa nyumbani nchini Tanzania. Sasa leo tunazungumzia moja ndoto kubwa za mashabiki wa muziki nyumbani kwetu Tanzania, si tu Tanzania, unaweza kusema na Afrika Mashariki, ambao ni wadau wa muziki, kuhusiana na COLLABO kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa mashabiki wanajiuliza, je, wakiimba pamoja wimbo ungekuwa vipi? Hilo ni swali ambalo watu wengi hususan mashabiki wa muziki wanajiuliza kwamba je, wakiimba huo wimbo utakuwaje? Je, COLLABO kama hii inaweza kushinda kibiashara au kuna sababu inashindikana mara nyingi? Hilo ndo swali ambalo kama wewe mdau wa muziki ambaye unasikiliza hivi sasa ambao unakuwa unajiuliza. Sasa ubora wa Alikiba na Diamond. Kwanza tukichambua mastaa hawa wawili. Kwa upande wa Alikiba, melody smooth, lakini pia ni mwandishi mzuri wa mashairi, tunafahamu sote kuhusiana na muziki wa Ali. Kwa Diamond Platnumz yeye ni stage presence flow, yani akiwa jukwani mwenyewe unasema yes, nadhani tunaona kwenye show zake, lakini ana flow ya Afrobeats na R&B, ambapo brand powerhouse ambayo anakuwa nayo, na kila mmoja ana staili yake, lakini kila mmoja anajua kusimama kwa sauti ya kuimba melody ambazo zinabakia kichwani. Yani hata ukiwa unaoga au unafanya shughuli zako, zile melody za wasanii unazisikia, sikatai yule ilikuwa mengi, I'm so happy. Nadhani melody zinakuwa zinabakia. Lakini hii inamaanisha COLLABO yao inaweza kuwa tishio kubwa kwa sababu talent zao zina match. Lakini sasa kuna changamoto za hapa na pale za kisanaa. Sasa kuna sababu watu wanasema kwamba COLLABO kama hili mara nyingi inashindikana. Kwa nini ishindikane? Ni swali ambalo unajiuliza wewe mtazamaji na msikilizaji. Sasa Alikiba ni soft smooth kama ambavyo tumesema, lakini pia Diamond ana manjonjo yake pia. Mashabiki wanataka kila mmoja aonekane, hakuna kushindwa. Yaani mashabiki wanataka, unajua wao wana pande, kwa hiyo kila mmoja anataka aone upande wake umetisha zaidi. Hii ni sababu ya COLLABO za mastaa wawili wana nguvu kama hizi zinahitaji planning sana, mipango mikakati ya nguvu. Sasa kuna changamoto za kibiashara pengine kama kibiashara COLLABO kama hii ingeleta streaming nyingi ama views kubwa zaidi Tanzania ama Afrika kwa ujumla. Wadhamini, brands level ambavyo zitakuwa company kama Airtel, Pepsi, Vodacom zinaweza kushirikiana au itakuwaje, show, tours, event, mambo yanakuwa mengi hapo katikati. Lakini mashabiki na media wangeshare kila clip na mambo yangekuwa mengi zaidi. Lakini kwa maneno mengine COLLABO hii si tu muziki, ni pia kwa misingi ya kusimamisha biashara. Sasa fikiria chorus ya Alikiba, melody yake ambavyo unaifahamu, akichanganya ile njonjo za Diamond Platnumz, Afrobeats, verse za Diamond na Ali, kati yao inavyokuwa, historia ya wimbo itakavyokuwa. Wimbo nadhani ungekuwa kwamba yani tunaamini kwamba ungetrend sana. Sasa swali la moto kwa mashabiki wetu ambao ni wadau wa muziki, je, unadhani COLLABO kama hii ingefanikishwa kimuziki au mashabiki wana staili zao? Wanasema bwana zinashindana, haziwezi kumatch. Unajua kuna mijadala mingi sana kati ya Ali pamoja na Diamond Platnumz. Ni wapi ungetaka Alikiba au Diamond Platnumz waweze kushirikiana? Andika maoni yako hapa chini, tuache mjadala huu wa moto kwenye comment session hapa tuweze kufahamu. Alikiba na Diamond Platnumz wakiwa katika peak ya muziki Tanzania, COLLABO yao ingekuwa ya nguvu zaidi. Ni sawa na Dream Team, melody, energy, vocal, brand power, yote iko. Hii ndio ndoto ya mashabiki na mtu yoyote anayependa muziki wa Tanzania lazima atamani kuona hichi kinatokea. Sasa tusubiri tuone, kwani kuna mtu ambaye alitegemea kwamba ipo siku tutashuhudia COLLABO ya Harmonize na Alikiba ama Mbosso Khan na Alikiba? Kwa hiyo huenda siku moja tukashuhudia kuona COLLABO ya Alikiba na Diamond, kwa sababu moja kati ya mahojiano yake tulisikia Diamond Akitamani pia yeye hata yeye mwenyewe kufanya kazi na Alikiba. Sasa ipo siku wanasema subira yavuta heri. Haya bwana, tuendelee kufuatilia Chemba kwa mambo mengi mengi mazuri.